Mashindano ya Wazazi Super Cup kata ya Jangwani yamefikia tamati baada ya timu ya Mnazi Mmoja kuifunga Mtambani Hei kwa changamoto ya mikwaju ya penalti katika mchezo wa fainali uliochezwa katika viwanja vya Jakaya Kikwete jiji la Dar es Salaam. Katika mchezo huo wa fainali, mgeni rasmi ni Naibu Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mbunge wa jimbo la Ilala, Mheshimiwa Musa Zungu, ambapo ameeleza kuwa ataendelea kutoa ushirikiano ili kuhakikisha michezo inasonga mbele katika jimbo la Ilala na taifa kwa ujumla. Huku mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya Ilala, namzungumzia Sahidi Side, akitoa pongezi kwa jumuiya ya wazazi kwa kufanikisha kuandaa mashindano hayo katika kata ya Jangwani. Naye mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi kata ya Jangwani Bwana Hali Sido amesema kuwa mashindano hayo ni sehemu ya maandalizi ya kuandaa timu kwa ajili ya kushiriki mashindano ya Wazazi Super Cup ngazi ya mkoa.
Ili kupata timu ya jimbo. Timu ya jimbo itapatikana kutokana na mashindano kwamba hapa hizi kata zote, jumla ya jimbo letu lina kata 10. Kwa hiyo tutakuwa na mashindano ya mechi moja tu kwamba kila kata katika hizo kata 10, kata 5 zitatengeneza timu moja, kata 5 zitatengeneza timu moja. Sasa tukishapata hizo timu ndio tutaingia sasa kwenye mashindano yale ya mkoa kwa kupata timu ya moja tu ya jimbo.
Hata hivyo, mjumbe wa kamati ya michezo chama cha CCM wilaya Ilala ambaye pia ni mwenyekiti wa mashindano kata ya Jangwani Bwana Ibrahim Baba amesema kuwa ataendelea kutoa ushirikiano katika kuandaa michezo ya aina mbalimbali katika kata ya Jangwani.
Mimi kwa majina naitwa Imran Jafar na kwa jina maarufu najulikana kwa jina la Imran Baba, ni mjumbe wa kamati ya michezo wilaya ya Ilala. Vile vile mimi ni mwenyekiti wa kamati ya mashindano hapa kata ya Jangwani. Mimi huwa mpira napendaga sana na ni mpenzi wa mpira sana mie. Na kwa vile kwa agizo ya mwenyekiti wa mkoa ya wazazi alivyoitoa kwamba tutoe nini timu moja katika kata, kwa hiyo tukaweka hapa bonanza moja ya mpira ili tupate timu moja katika kata ya Jangwani. Na mimi kwa vile ni mdau mmojawapo katika kata ya Jangwani, nitakuwa natoa ushirikiano wangu ili hizo michezo isiwe katika mpira tu, tutakuwa tunafanya michezo ya aina za mbalimbali. Tutakuwa tunafanya katika kata ya Jangwani, tutakuwa tunaleta michezo ya aina mbalimbali, kama kwa mfano mojawapo ni mpira, mwingine ni netball na basketball, tutakuwa tunaifanya vile vile hapo. Michezo ni afya, na ukiwa na michezo kwa unafanya michezo ni sawa sawa unafanya mazoezi. Na madokta na watu wa sayansi wanavyosemaga, ukiwa unafanya practice na unapokuwa unaenda gym au unafanya michezo za aina mbalimbali, inakuweka mwili wako inakuwa vizuri, akili yako pia inafanya kazi vizuri, kwa sababu ukiwa unafanya kazi na kwenda nyumbani kulala tu, na maana sasa mwili wako inachoka, itakuwa haina nguvu na akili yako haitakuwa inafanya kazi inavyotakiwa. Kwa hiyo michezo ni muhimu sana katika maisha yetu, ni afya mojawapo. Kwa hapa katika wilaya ya Ilala na kata ya Jangwani, mimi nitahakikisha kwamba hizo michezo zitakuwa zinafanyika baada ya kila miezi mitatu, yani kutuseme kwa mwaka zitakuwa zinafanyika zaidi ya 4 au tutakuwa, kwa sababu wanawake pia mimi nataka kuweka michezo yao hapo pia, sio tu kama wanaume tu watakuwa wanafanya. Kwa mimi nitakachofanya, ahadi nitakachoziweka ni sio kama kwa wanaume tu, ni lazima wanawake pia watakuwa na michezo yao, na tutakuwa na ushirikiano wangu katika hizo mechi zote. Mimi nitatoa ushauri kwa wadau wengine pia waje watuunge, kwa sababu hiyo ni vijana wetu wasikae bila kazi lolote. Hao vijana na sisi kama katika jumuiya ya wazazi ni kazi yetu kuwalea vijana wetu. Sasa hao vijana isipokuwa michezo, vijana hao watakuwa wataenda kwa laini tofauti. Kwa mfano watakuwa wanaenda baa kulewa au watakuwa wanaenda kuchukua dawa za kulevya na akili zitakuwa mbovu. Kwa hivyo michezo inaweka bizi, na vile vile inapoweka bizi akili yao na mwili inakaa vizuri.
Akizungumzia mashindano hayo, katibu wa CCM kata ya Jangwani Riziki Kizingiti akawa na haya ya kusema.
Kwa jina naitwa Riziki Juma Kizingiti, katibu kata, kata ya Jangwani. Kata ya Jangwani ina matawi 4. Tulikuwa katika mashindano ya Wazazi Cup. Mashindano kwa kweli yalikuwa magumu, yenye ushindani mkubwa.
Tukizingatia watu wote wamezaliwa katika kata yangu ya Jangwani, kwa hiyo kulikuwa na ushindani mkubwa sana, na changamoto hazikosekani kwenye vitu vizuri. Lazima upate changamoto, upate kitu kizuri. Na tulikuwa tunamtafuta mshindi, na mshindi hatimaye tumempata. Mnazi Mmoja ameibuka kuwa mshindi wa kata ya Jangwani ambaye amejinyakulia kitita cha 400,000, mipira miwili. Tukampata mshindi wa pili Mtambani A, amejinyakulia naye 200,000 na mpira mmoja, na mshindi wa tatu 100,000 amejinyakulia tawi la Ukombozi. Na si wazazi wenzangu, tuwe na malezi bora kwa watoto zetu na tuwaruhusu kwenye michezo, kwa sababu tumsapoti kiongozi wetu, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Mama Samia Suluhu. Anaupiga mwingi katika kuendeleza, kuhudumisha michezo katika Tanzania yetu. Kwa kweli niseme nawashukuru sana, bila wadau si lolote si chochote. Nawashukuru wadau wote waliofanikisha katika kuwezesha mashindano haya mpaka sasa amefikia tamati. Nawashukuru sana. Namshukuru mjumbe wa kamati ya mashindano wilaya Mr. Imran Baba. Namshukuru mjumbe wangu wa kamati ya halmashauri kuu Sidiki S. Sidiki kwa kuweza usiku na mchana walali kwa kutaka kuweza kufanikisha mashindano haya, na hatimaye leo Mwenyezi Mungu ameajalia na yamefikia tamati.
Katika fainali hizo viongozi wa jumuiya ya wazazi kutoka kata mbalimbali wameshiriki, akiwemo mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi kata ya Ilala Sabri Sharif. Ametoa pongezi kwa waandaaji wa mashindano ili kuhakikisha wanashiriki kikamilifu katika mashindano ya wazazi ngazi ya mkoa. Noel Lukanuga, Dar es Salaam.